Mambo vipi kaka?
Poa, inakuwaje?
Fresh bwana, umechelewa chelewa lakini point 3 goli 3. Timu yako imeondoka na ushindi kama kawaida, alama 3 ndani ya dimba la Mkapa. Performance ya timu yako umeionaje leo?
Kwanza niseme nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah mechi imeisha salama salimini. Kwa wakati huu tunahitaji point 3 na ushindi wa magoli aina yote, lakini kwa sababu imetokeza matatu, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Hichi kilichopatikana kwa leo tunakishukuru, tunakaa kibindoni, kinazidi kututengenezea mazingira ya kwenda kutafuta ubingwa. Yaani hii wanasema unbeaten season 2 tumeianza rasmi. Kwa hiyo wajipange, waseme hatujawaambia kwa wakati huu. Kwa hiyo ile unbeaten ya awamu ya pili ndio hii. Kwa hiyo tunakwenda kuvunja rekodi yetu wenyewe ambayo tumejitengenezea kwa msimu uliopita.
Bwana, watu walikuwa wanazungumza kwamba Fiston Mayele anahitaji mbadala wake, kwa maana asipokuwepo anahitaji mtu mwingine msajili wa quality yake, lakini tunamuona bwana mdogo leo anaingia first touch yake goli. Wanayanga mnamzungumziaje udogo kwamba anatosha kuwa mbadala sahihi wa Fiston Mayele?
Kwa sasa tusimtengeneze akaribika kijana wetu Clemence, kwa kweli ana uwezo mkubwa, kwa sababu ukiangalia kuna mechi ya FA iliyopita amefanya ile kazi ambayo Mayele atakao kuifanya kwa ajili ya Fili, yani kazi ambayo Fili ameifanya bwana mdogo ameitekeleza ambayo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo Mayele alikuwa nyumbani anaangalia TV nyumbani anachezea kama game. Unajua msimu mwisho mwaka huu kidogo wachezaji wanatakiwa wapumzike, waangalie familia na nini, lakini Clemence akafanya ile kazi na leo amezilisha. Tachi ya kwanza amefanya kile kitu ambacho kinatakiwa, lakini tusimvimbishe sana, anahitaji ajifunze kidogo kwa Mayele, aangalie wakubwa wake wanafanya nini. Lakini usajili kwa kipindi hiki kwa dirisha dogo linalokwenda sasa hivi, jamani, mimi sasa sina haja. Mimi kwa kweli mimi sina haja.
Kwamba mnajitosheleza?
Kwa sababu ukiangalia kama yupo Mayele, Mzizi yupo, wanafanya kazi. Sasa unataka nini kingine? Unataka magoli aina gani? Kwa sababu kama mtu akifunga yule 4, sasa tunafunga 4. Umeona? Bwana mdogo tu, yani sio mambo mengine. Sasa usajili wa nini kama Steka? Labda kama unataka mambo mengine, lakini kwa Steka Mzizi kwa sasa hivi yuko moto, yuko vizuri.
Bwana, watani wako wa jadi wanaenda kucheza sasa hivi tunapozungumza ni point 7 huko juu yake. Kama atashinda kesho point 4 zinabakia. Unazungumziaje game ya kesho? Unasema adui yako bwana muombe njaa. Wewe unasemaje?
Mimi kwa sasa hivi kama unavyosikia, yani adui yako muombe njaa jamani. Mimi kikweli natamani, yani natamani sana jamaa wapigwe nyingi. Lakini kwa kuwa mpira wa Tanzania, ligi ya Tanzania mkubwa mkubwa anashindaga kwa tabu, si ndio? Basi wapuruchuke basi hata suluhu. Yani ile suluhu wasaise jioni, yani jioni, lakini yani ninapoanza mechi wafungwe mapema. Kwa hiyo mimi naombea njaa Simba Sports popote mlipo jamani, mimi hapa nitajitolea usafiri wa kurudi kwa sababu hawana mabasi sasa hivi. Hawana usafiri. Mkishafungwa nitatoa basi langu mimi, watarudi nyumbani wakiwa salama salimini na usafiri wangu binafsi.
Sio Costa.
Kosa hawa jamaa waitia aibu. Yaani hizi kosa sasa hivi kila mmoja, yani ukiangalia mashabiki watu wengi wanamiliki hizi kosa. Mashabiki wakala bebi wanasafiri na kosa muda wote, wanaenda mikoani. Kwa mfano Manungu Taifa sisi tunaenda na kosa yetu ambayo inabeba Shabalala captain. Aibu.
Shukrani sana.